Usiku wa kuamkia siku ya leo tarehe 26 ulikuwa ni usiku wa tuzo za BET Awards kwa upande wa Marekani. Wasanii ambao walikuwa nominated kwenye categories tofauti tofauti kwenye muziki wa hip hop pamoja na R&B bila kusahau pop waliweza kuchukua tuzo zao. Kama utakuwa wafahamu basi jaribu kupitia kwenye page ya BET uone ni nani ambaye alichukua tuzo za BET. Sasa leo ambacho nachoenda kuzungumzia hapa ni kuhusiana na wasanii ambao walikuwa wameperform kwenye stage ya BET Awards. Kama unafahamu kwenye tuzo hizi huwaga pia kuna performance. Sasa performance iliyonifurahisha zaidi ni kutokea kwa Migos. Hawa washikaji japokuwa kwa sasa hivi hawapo pamoja kama Migos, lakini still mimi nitawaita Migos kwa sababu walichokifanya hapa ni kama wamewakilisha Migos, au sio? Hapa namzungumzia Quavo pamoja na Offset. Sasa Offset na Quavo walijumuika kutumbuiza kwenye stage ya BET Awards, lakini walichonifurahisha ni kwamba waliweka uwepo wa mwenzao ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Kama unavyofahamu Migos ilikuwa na watu watatu, Takeoff ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, Quavo pamoja na Offset. Sasa Offset pamoja na Quavo ndio walikuwa wakiperform. Sasa walichokifanya ni kuweka mwanga mweupe ambao ulikuwa ukiashiria kwamba bado ndugu yao Takeoff anaishi na wao kwenye stage ya muziki ambao walikuwa wakiufanya hapo siku ya amini usiku wa kuamkia leo. Na walichokifanya pia kwenye screen nyuma kwenye huo mwanga waliweka kama rocket hivi. Kama unavyofahamu Takeoff alikuwa akiitwa Rocket Man kwa jina lake lingine. Sasa walichokuwa wakifanya washikaji ni kwamba kuiweka ile hiyo rocket ikawa inapaa kwenye huo mwanga hivi. Yani ukiangalia taswira ni kama bado kumbe mshikaji yupo na hawa washikaji kwenye hii stage hapa. Umeona? Hii ili take attention ya watu wengi sana na iliwafanya pia watu wengi wengine na simanzi, kwa sababu ilionyesha kwamba bado wanamkumbuka mwenzao na wanatamani sana wangekuwa naye kwenye stage hii usiku wa kuamkia leo. Hii imewafanya watu wengi kucomment machozi na vitu kama hivyo hapo. Niambie wewe kwa upande wako walichokifanya Offset pamoja na Quavo, na walikuwa wakiimba nyimbo ambayo ni ya Quavo pamoja na marehemu Takeoff. Kwa hiyo Offset ni kama alikuwa akisupport hapo na kuonyesha kwamba still hakuna kitu ambacho kinaendelea. Watu walikuwa wakisema kuna ugomvi na vitu kama hivyo hapo, lakini ndio walikuwa hawana maelewano, lakini tayari wamerudi na labda tutegemee pia Migos itarejea tena kwa mara nyingine. Niambie unatamani kuiona Migos ikirudi ikiwa na comeback ya watu wawili ama hata akiongezeka mtu mwingine? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe. Kama hujani follow, make sure umenifollow. Thank you for your time. Thank you for watching.